Ni dhahiri kwamba tumetimiza ahadi zetu. Ndugu wananchi, miongoni mwa ahadi CCM na serikali yake waliweka kwa wana Kigoma ilikuwa kuutoa mkoa wa Kigoma toka kwenye mkoa wa pembezoni na kufanya mkoa wa kimkakati. Na hilo ni dhahiri linaonekana. Kigoma sasa si mkoa wa pembezoni bali ni mkoa wa kimkakati. Na kama nilivyosema hapa, sio mwisho wa reli bali ni kitovu cha biashara na maendeleo. Na inshallah kwa uwezo wa Mungu tutakamilisha hayo. Ili kulifikia lengo hilo kwenye miundombinu ya usafiri na usafirishaji ambao ndio mhimili mkubwa wa kukuza uchumi, tumejidhatiti kuunganisha mkoa huu kwa njia zote, yaani barabara, anga, reli na njia ya maji. Tayari maboresho ya uwanja wa ndege kama ilivyosemwa hapa yanaendelea, njia tayari imeanza kutumika na jengo linaendelea kujengwa. Mradi huu ni sehemu ya mpango mpana wa kitaifa wa kulifungua anga la Tanzania na kuimarisha shirika letu la ndege la Air Tanzania ambalo ndege zake zinatua pia hapa Kigoma. Shirika letu limezidi kupanua mabawa yake na hivi karibuni linatarajiwa kuanzisha safari za ndege za kwenda Lagos kule Nigeria. Kwa sasa tunafanya maboresho ya viwanja vya ndege 14 ndani ya Tanzania ambapo 6 vimekamilika na 8 tunaendelea kukamilisha uboreshaji wake. Kwenye reli, Kigoma ni sehemu muhimu ya reli ya kisasa ya SGR, kwani kuna vipande viwili, kipande cha 6 Tabora Kigoma na kipande cha 7 cha Uvinza Musongati. Baada ya kufika hapa Kigoma, reli hii itakwenda Burundi na hatimaye mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mmeshaona tumekamilisha sehemu ya kwanza na ya pili ya Dar es Salaam hadi Dodoma, na sehemu zote zilizobaki ya tatu na ya nne na ya tano ambayo ni Mwanza Isaka tutaikamilisha mwaka huu, ya sita ambayo ni Tabora Kigoma na ya saba Uvinza Msongati, kazi inaendelea. Sambamba na SGR tunaiboresha pia reli iliyopo ambayo ni ya zamani ya MGR. Tumenunua vichwa vya treni vitatu vipya, mabehewa mapya 22 ya abiria na ya mizigo 44. Vile vile jumla mabehewa 350 ya mizigo na 33 ya abiria. Sasa hivi ninavyosema tunayafanyia ukarabati na mengi yao tayari yameshakamilika. Kazi hii tumeifanya kwa kushirikiana na wabia wetu ambao walikarabati jumla mabehewa 60 pamoja na mengine 8 yanayotunza ubaridi kwa ajili ya kusafirisha mazao ya matunda na mboga mboga. Vile vile tulifanya maboresho ya kanuni kuhusu waendeshaji wa huduma ndani ya reli, na sasa kanuni zetu na sheria zetu zinaruhusu waendeshaji binafsi kufanya biashara kwenye miundombinu ya reli iliyotandikwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mambo ya operation, uendeshaji tutafanya sisi serikali, lakini na watu binafsi wale ambao tutaona wanaweza kuendana na sisi tutawaruhusu waendeshe ili kuleta ufanisi wa usafirishaji wa mizigo, lakini vile vile usafirishaji wa abiria ili uchumi wetu uzunguke haraka haraka. Kwa upande wa usafiri wa majini, tumetekeleza miradi mikubwa kwenye maziwa makuu ikiwemo ujenzi na ukarabati wa bandari, meli za abiria na mizigo. Kwa upande wa ziwa Tanganyika, hususan mkoa wa Kigoma, serikali inaendelea na ujenzi na ukarabati wa bandari za Ujiji, Kibirizi na Kabwe, Na Kigoma zilizopo mkoa wa Kigoma na bandari ya Karema ambayo iko mkoani Katavi na Kasanga ambayo iko mkoani Rukwa. Aidha, tunajenga meli 4 kwenye bandari ya Karema ambapo moja imekamilika na nyingine 3 ziko katika hatua mbalimbali za ujenzi. Matarajio ni kwamba meli hizi zitakapokamilika zitahudumia Tanzania na nchi jirani za DRC, Zambia na Burundi. Aidha, mwaka jana tulianza ukarabati na uboreshaji wa meli kongwe za MV Liemba ambao tunatarajia kukamilisha katika mwaka ujao wa fedha, na MV Liemba nayo itakuwa inafanya kazi. Tunapoenda mbele na mkitupa ridhaa yenu, tutakuwa na mradi mwingine mkubwa wa kuunganisha reli na usafiri wa meli. Tayari tumesaini mikataba mitatu ya ujenzi wa kiwanda cha ujenzi wa meli, yani shipyard, ambayo umeshaanza kutekelezwa eneo la Katabe hapa Kigoma, na ujenzi wa meli 2 za mizigo, na moja kwa ajili ya Ziwa Tanganyika na nyingine ya kwa ajili ya Ziwa Victoria. Ya hapa Ziwa Tanganyika itakuwa na uwezo wa kubeba tani 3500 itakayokuwa na ghorofa sakafu mbili, sakafu ya chini na sakafu ya juu, yani ghorofa moja lakini sakafu mbili. Meli hizi maalumu zitapokea shehena za mizigo zinazosafirishwa na reli ya SGR kutoka bandari za Bahari ya Hindi, yani bandari ya Dar es Salaam, Tanga, hata bandari ya Mtwara kama kuna mizigo kule, kwa sababu Mtwara tumeiweka maalum kwa ajili ya pembejeo za kilimo na mambo mengine hayo. Tashusha kule zije Dar na Dar kwa SGR kwenda kwenye mikoa mengine. Kwa hiyo huo ndio mpango wetu kwenye usafirishaji wa njia ya maji. Ndugu zangu, miradi ya miundombinu ya usafiri na usafirishaji wa majini inaendelezwa kote nchini, ikiwemo bandari ya Hindi na Ziwa Victoria, lakini vile vile Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa. Lakini leo lilitaka kujikita kwenye miradi ya Ziwa Tanganyika, hususan iliyopo ndani ya mkoa huu wa Kigoma. Kwenye miundombinu ya barabara, ndugu zangu, tumefanya jitihada kubwa na tutahakikisha miradi yote ya barabara inayoendelea inakamilika, ikiwemo vipande vyote vilivyosalia vya ile barabara yetu kubwa inayotoka Manyovu hadi mpakani, pamoja na barabara zote nilizoziahidi jana nikiwa kule Uvinza, lakini pia nikiwa Kasulu na Buhigwe, kama zinavyoonekana kwenye ilani yetu ya uchaguzi. Ahadi yetu nyingine ni kuhakikisha barabara za vijijini ambazo hazipo kwenye mpango wa kujengwa kwa lami zinajengwa kwa changarawe na kufanya zipitike misimu yote mwaka mzima. Kigoma oye! Ndugu wananchi, kwa upande wa umeme yamesemwa mengi hapa, lakini thibitishe kwamba tunatekeleza mradi wa kule Malagarasi ambao utazalisha megawati karibu 50 hivi, kwa sababu ni 49.5, na tutajenga msongo wa kilovoti 132 kutoka Malagarasi hadi Kidahwe wenye urefu wa kilomita 54 ambao utaweka umeme pale Kidahwe, na kituo kile kitapokea na kupoza na kusambaza umeme kwenye maeneo mengine ya Kigoma. Pamoja na kufanya hayo, hapa Kigoma vile vile tumefikisha muundombinu wa umeme kwenye vijiji vyote na sasa tunamalizia vitongoji ndani ya mkoa huu. Nisemee lile lililosemwa la fidia. Katika miradi yote tuliyoifanya, kama kuna maeneo ya wananchi yamechukuliwa, hakika fidia tutakuja kuzilipa. Tunafanya uchambuzi na uhakiki, na kwa zile ambazo tuna hakika ndizo Thamani yake tutakuja kuzilipa. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haidhulumu mtu, tutakuja kuzilipa fidia zote. Lakini niseme kwamba uwepo wa umeme wa kutosha ndani ya Kigoma kutavuta ni kujenga mazingira rafiki ya kuvutia uwekezaji ndani ya mkoa huu. Kwa mfano kule Kasulu tayari kuna uwekezaji mkubwa wa kiwanda cha sukari, Kasulu Sugar. Kiwanda hiki tayari kimeajiri watu 500 na kitakapoanza kufanya kazi kwa ukamilifu kitaongeza upatikanaji wa sukari nchini na kuleta utulivu wa bei kwa ajili ya walaji wa sukari. Pamoja na sukari kama taifa, lakini tena ndani ya Kigoma kuna kiwanda kikubwa cha saruji ambacho nacho kinazalisha saruji ndani ya Kigoma kwenye soko la Kigoma, lakini pia soko la nchi jirani. Kwa hiyo tuna mpango wa kuvutia viwanda vingi kuja ndani ya Kigoma, na hatutasahau swala la kongani za viwanda kwa vijana wetu kuongeza thamani mazao yanayozalishwa hapa ndani ya mkoa wa Kigoma katika wilaya tofauti za mkoa huu. Lakini pamoja na saruji na sukari, taifa letu tumejipanga kuhakikisha tunajitosheleza kwenye uzalishaji wa mafuta ya kupikia au mafuta ya kula, na michikichi ni sehemu muhimu ya mpango huo. Ninafahamu bado kuna eneo la kulima chikichi ambalo ni kubwa, lakini bado halijafanyiwa kazi, na vile vile uhitaji wa miche takriban milioni 1 bado hatujalifanyia kazi. Sasa niwatake ndugu zangu wakulima wa michikichi ndani ya Kigoma, serikali mkitupa ridhaa, tunapoendelea mbele tunakwenda kujielekeza kwenye kilimo cha michikichi kwa nguvu kubwa, ili tupate malighafi nyingi na tuweze kuvutia kiwanda cha kuchakata chikichi na kutengeneza mafuta hapa nchini, mafuta kutokana na chikichi hapa nchini. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu wa Kigoma, tunapokuja na mpango huo mtupokee, tutatoa ruzuku ya miche na mambo yote mengine yanayohitajika ili chikichi zilimwe kwa wingi na tuweze kuvuta kiwanda. Ndugu zangu, serikali ya Chama cha Mapinduzi ina mkakati wa kuona wawekezaji wengine wengi wanaendelea kuja hapa Kigoma. Miongoni mwa ahadi zetu kama nilivyosema ni zile kongani za viwanda. Na uzuri wa hapa Kigoma ni kwamba tayari soko liko hapo jirani na ni soko kubwa. Kila kinachozalishwa Kigoma kikivuka kwenda Burundi na DRC, hayo ni masoko yetu makubwa sana, na wala hatuwezi kukamilisha mahitaji yao. Kwa niombe wana Kigoma tujielekezeni huko. Na uzuri ni kwamba nimeona vibendera bendera vya Burundi kwenye nyumba fulani fulani hapa mjini Kigoma. Hiyo inaonyesha kwamba hawa ndugu zetu jirani wameshafungua balozi zao ndogo hapa, lakini na ofisi kadhaa za kuhamasisha na kuratibu ufanyaji wa biashara baina yetu na wao. Ndugu wananchi, kwenye mkoa huu tumefanya uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya afya, elimu, umeme na maji. Wabunge hapa, wagombea ubunge wameyasema vizuri sana, lakini hata mwenyekiti wa chama naye amesema vizuri sana. Sasa hayo sitaki kuyarudia. Ahadi yetu kwenu, tutahakikisha kila mwana Kigoma anapata huduma safi za afya, anapata elimu. Kila mtoto anayezaliwa Kigoma anapata elimu kuanzia chekechea hadi chuo kikuu. Lakini vile vile tutahakikisha Kigoma inang'aa umeme kwenye vitongoji vyote. Tutahakikisha kila mwana Kigoma anapata maji safi na maji salama. Hiyo ndiyo ahadi yetu kwenu. Katika hatua nyingine, Tumefanya kazi kwa wafugaji pia, na ni ahadi wetu, na nimeona hapa wafugaji wa Kigoma wanasema Oktoba wanatiki. Ni ahadi yetu kwa wafugaji. Samahani. Na utu. Kazi na utu. Kazi na utu. Haya, wana Kigoma oye! Ahadi yetu kwa wafugaji ni kuendeleza ujenzi wa majosho, mabwawa kwa ajili ya mifugo yetu, chanjo kwa ajili ya afya ya mifugo yetu, lakini pia kuboresha machinjio yetu. Kwa upande wa uvuvi, tumeanza kuleta vizimba na boti, ambapo kwa sasa ndani ya Kigoma vizimba 26 tayari vipo na boti 2 za uvuvi. Tutakapotupa ridhaa, tutaongeza mikopo kwa ajili ya boti na vizimba ili tuzidi kuvua samaki wengi na kupeleka sokoni. Kazi na utu. Aidha, ndugu zangu, tutaendelea kuwawezesha wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo pamoja na mikopo itakayoendelea kutolewa na halmashauri kwa yale makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kama mlivyosikia wakati nikizindua kampeni, nimesema kwamba tutatenga shilingi bilioni 200 ili kuwezesha upatikanaji wa mitaji kwa wafanya biashara ndogo ndogo. Vile vile tumejipanga kutimiza ahadi yetu ya muda mrefu ya kuboresha vibanda vya machinga pale Kibirizi. Kazi hii tumewapa Wizara ya Uchukuzi, wanapoendeleza na kuboresha bandari ya Kigoma, basi wafanye na hili pia. Mamlaka ya bandari ndio yenye jukumu la kuboresha vibanda hivi, na sisi tutakwenda kuwakumbusha ili waanze na hilo wakati wanaendelea na mambo mengine. Ndugu zangu wa Kigoma, nafahamu pamoja na yote yaliyofanyika tangu mwaka 2022, wilaya Kigoma imekuwa inakumbwa na mafuriko kila msimu au kila msimu wa mvua za masika, hususan kwenye kata ya Katibuka. Masika yanapokuja yanakwenda kutibua hiyo kata. Sasa chanzo cha adha hiyo ni kuongezeka kwa maji kwenye bwawa la Katubuka linalopokea maji kutoka maeneo mbalimbali ya mji wa Kigoma. Nataka kuambia kwamba tayari serikali ya Chama cha Mapinduzi tumeanza kuishughulikia kero hii, na niwahakikishie kuwa tunaenda kuondosha kabisa kero hii. Lakini vile vile nimepata taarifa kuhusu changamoto ya kivuko cha wananchi wa kata tatu za wilaya ya Kigoma ambazo zinafikika kwa njia ya maji tu kupitia ziwa Tanganyika. Hili nalo nalichukua kwa umuhimu wake na ninawahakikishia takwenda kulifanyia kazi na tutaleta kivuko bora zaidi kinachokidhi mahitaji ya wananchi. Ndugu zangu, baada ya kusema yote hayo, sasa niwaombe kura. Niliuliza mapema kwa wingi huu tuliojitokeza hapa na kwa kuungwa mkono na wale walioona mambo yanayotendeka. Kijana wetu amesema na wengi sana, na atakuja nao chama mkoa akimpe ushirikiano atawaleta watuunge mkono. Niliuliza tunashindwaje? Wana Kigoma tutashindwa? Sijasikia sauti. Wana Kigoma tutashindwa? CCM oye! Wanayosema CCM haitashindwa mikono juu.
Weka mikono juu wana Kigoma.
Sisi
CCM oye!